Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, naomba tuanze kipindi chetu hiki kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Na naomba sala hii iongozwe na sehemu ya maandiko matakatifu, kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 25 aya ya 8 hadi aya ya 19, ambayo kwa kweli ndio inayozungumzia mada yetu ya leo, kama ambavyo tayari ndugu mtangazaji amekwisha tanguliza, na lengo ni kueleza uhusiano uliopo kati ya liturujia na mwaka mtakatifu wa Jubilei, au liturujia au maadhimisho ya kiliturujia na mwaka mtakatifu wa Jubilei, ambao tukifahamu kwamba mwaka huu 2025 basi ni mwaka wa Jubilei ya kanisa. Kitabu cha Mambo ya Lawi sura 25 aya 8 hadi ya 19. Nawe utajihesabia sabato za miaka, maana miaka 7 mara 7 zitakuwa ni siku za sabato 7 za miaka kwenu, maana miaka 49. Ndipo utakapoipeleka pande zote hiyo baragumu yenye sauti kuu, siku ya 10 ya mwezi wa 7. Katika siku hiyo ya upatanisho mtaipeleka baragumu katika nchi yenu yote, na mwaka wa 50 mtautakasa na kupiga mbiu ya kuachwa mahuru katika nchi yote kwa watu wote waiketio. Itakuwa ni yubile kwenu, nanyi kila mtu atairudia miliki yake mwenyewe, nanyi mtarejea kila mtu kwa jamaa yake. Mwaka huo wa 50 utakuwa ni yubile kwenu. Msipande mbegu, wala msivune kitu hicho kimeacho chenyewe, wala msitunde zabibu za mizabibu isiyopelekwa. Kwa kuwa ni yubile, utakuwa mwaka mtakatifu kwenu, mtakula maongeo yake yatokayo shambani. Mwaka huo wa yubile mtairudia kila mtu miliki yake. Tena kama ukimuuzia jirani yako chochote au kununua chochote mkononi mwa jirani yako, msidanganyane wenyewe kwa wenyewe. Kwa hesabu ya miaka iliyo baada ya yubile ndivyo utakavyonunua kwa jirani yako, na kama hesabu ya miaka ya mavuno ndivyo atakavyokuuzia wewe. Kama hesabu ya miaka ilivyo ni nyingi, ndivyo utakavyoongeza bei yake, na kama hesabu ya miaka ilivyo ni chache, ndivyo utakavyopunguza bei yake. Kwani yeye akuuzia mavuno kama hesabu yake ilivyo. Wala msidanganyane, lakini utamcha Mungu wako, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa sababu hii zitendeni amri zangu, mkazishike hukumu zangu na kuzifanya, nanyi mtaiketi hiyo nchi salama, nacho nchi itazaa matunda yake, nanyi mtakula na kushiba na kuketi humo salama. Basi tuunganishe na sala ya Jubilei tunayoisali katika kila Dominika. Baba uliye mbinguni, imani uliyotujalia kwa mwanao Yesu Kristo ndugu yetu, iamshe tena ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako, na mwali wa upendo unaowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu uweze pia kuamsha ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wenye bidii wa mbegu za kiinjili zinazofanya ubinadamu. Ulimwengu na uinuke kwa tarajio la uhakika la mbingu mpya na dunia mpya. Nguvu za uovu zikishindwa, utukufu wako udhihirike milele. Neema ya Jubilei iamshe tena ndani yetu maujaji wa matumaini, wenye kutamani hazina za mbinguni, na kumwaga juu ya dunia yote furaha na amani ya mkombozi wetu. Kwako Mungu utukuzwe milele, usifiwe na utukuzwe milele na milele.
Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tumeweza kusoma sehemu ya maandiko matakatifu, kitabu cha Mambo ya Walawi sura 25 aya 8 mpaka aya ya 19, na sala hii ya Jubilei inayotualika kuwa na matumaini, matumaini kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo katika Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana hata wimbo wetu ambao tumefungulia kipindi hiki ni wimbo unaoitwa Mahujaji wa Matumaini, unaoanza kwa maneno haya: kama mwali wa moto, tumaini langu linawaka, wimbo wangu huu kufikie, chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumainia. Tumesema kwamba mada yetu leo ni liturujia na mwaka mtakatifu wa Jubilei, au maadhimisho ya liturujia na mwaka mtakatifu wa Jubilei. Kwa nini mada yetu inasimama katika maneno hayo? Kwa sababu hatuwezi kuadhimisha Jubilei bila kuihusianisha na maadhimisho ya kiliturujia, ambapo tayari tunaelewa liturujia ni nini. Na kwa kuelewa liturujia ni nini, maana yake inatupeleka pia kwenda kueleza huyu anayefanya jubilei ni nani. Kumbe tuanzie hapo, nani anafanya jubilei na nani anaalikwa kufanya jubilei? Kama sehemu ya maandiko matakatifu ambayo tumeisoma, kitabu cha Mambo ya Walawi sura 25 aya ya 8 mpaka aya ya 19, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, inawahusu hapa Waisraeli. Mungu anawaeleza wakiwa katika safari yao kuelekea katika nchi ya ahadi kwamba wakiwa jangwani, wakiendelea na safari, wakiwa wameweka sasa kambi katika safari hiyo, wanakumbushwa kwamba baada ya miaka 50 maana yake watafanya jubilei. Maana yake kila miaka 50 watafanya jubilei. Na lengo la jubilei hiyo ni nini? Kwanza, jubilei kwao inakuja kama watu ambao ni mali ya Mungu, ni miliki ya Mungu. Kwa hiyo ni watu walio chini ya Mungu, wanaomwamini Mungu. Na hivyo kwa kukombolewa kwao kutoka katika utumwa kule nchini Misri, wanasafiri wakiendelea kukumbushwa ukuu, upendo na huruma ya Mungu katika maisha yao. Kumbe katika kukombolewa kwao wakumbuke kabisa kwamba kwanza waliishi katika nchi ya utumwa, huko waliteswa, huko walichukiwa, huko wakati mwingine walilazimishwa kuabudu miungu ya wale wapagani watu wa Misri. Na kwa njia hiyo waliona kabisa kwamba hawapo katika mazingira ya furaha, hawapo katika mazingira ya amani, ni kama Mungu alikuwa mbali kwao. Kumbe Mungu anapomtuma Musa katika kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mpaka sura ya 6, akimtuma sasa aende huko kuwakomboa wana wa Israeli, na hivyo wanaanza kuona ile nafasi ya Mungu katika maisha yao na namna alivyowakomboa. Sasa wanapofika katika safari hiyo wakiwa jangwani, ndipo wao kama miliki ya Mungu, wao kama wafuasi wa Mungu, wao kama watu wanaomwamini Mungu na kumtegemea, wanakumbushwa nini maana ya uhuru. Ndio maana wanaambiwa watakuwa huru. Hata wale ambao kama walikuwa na watumwa katika nyumba zao, katika familia zao, katika jumuiya zao, watawaachia huru. Na kama walikuwa wana chuki, walikuwa hawaelewani na watu, wataingia katika upatanisho. Hayo ni matendo yote ya yubilei. Na hivyo kila baada ya majuma ya miaka 49, maana yake ule mwaka unaofuata unakuwa kwao ni mwaka wa jubilei. Na hapa mwishoni imeelezwa vizuri kwamba kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, kwa sababu hii, aya hii ya 18, zitendeni amri zangu Mkazishike hukumu zangu na kuzifanya, nanyi mtaiketi hiyo nchi salama, nacho nchi itazaa matunda yake, nanyi mtakula na kushiba na kuketi humo salama. Kwa hiyo kumbe, kwa sehemu ya kwanza unaona kabisa hapa jubilei maana yake ni amani. Jubilei maana yake ni furaha. Jubilei maana yake ni uhuru, uhuru ndani ya Mwenyezi Mungu. Na hivyo salama hii inakuja, amani hii inakuja, uhuru huu unakuja, furaha hii inakuja kwa sababu ya kuishi na kutenda yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka. Kwa hiyo jubilei inawakumbusha wana wa Israeli uhusiano wao na Mungu na uhusiano wao na jirani, namna gani wanapaswa kuishi na kumpenda Mungu na namna gani wanapaswa kuishi na kupendana wao kwa wao na kuwapenda wengine wote walio wageni ambao sio wana wa Israeli. Kumbe kutokana na hivi sasa, na ndio maana Waisraeli wanaendelea kubaki kuwa sasa na furaha na amani na utulivu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kumbe wanakumbushwa. Sasa tukija kwa upande wetu sisi Wakristo wa Katoliki kwamba kwa nini tunafanya jubilei? Tukumbuke kwamba jubilei tunayoifanya ni jubilei ya Ukristo. Naomba nirudie. Jubilei tunayoiadhimisha ni jubilei ya Ukristo. Yaani maana yake tangu Bwana wetu Yesu Kristo alipozaliwa hapa duniani, baada ya kuzaliwa ameishi, ametufundisha, na baada ya kutufundisha na kutuelekeza namna ya kuishi katika ule usahihi, kinyume na ambavyo shetani alivyomdanganya Adamu na Eva, na baadaye utimilifu huo wa kuishi mpango wa Mungu wa wokovu, kubaki katika muunganiko na Kristo na kuendelea kupambana na nguvu za huyu mwovu na kumshinda pamoja na Kristo, katika Kristo na ndani ya Kristo, kwa mateso, kifo na ufufuko. Sasa Kristo anapaa mbinguni, ameacha wajibu huo wa kuendeleza kazi hii ya ukombozi kwa mitume, kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 16 mpaka ya 20, anapowaambia basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote niliyowaamuru ninyi, nami nipo nanyi siku zote mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo baada ya mitume sasa kuendelea kuwafundisha watu juu ya Injili, juu ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndiye kiini cha wokovu wetu, ambaye ndiye moyo wa wokovu wetu, ambaye ndiye lengo la wokovu wetu. Maana yake watu wamempokea Kristo, wameendelea kuishi, Injili imeendelea kusambaa mpaka miisho ya dunia. Na ndio maana mtakumbuka wimbo wa katikati tulioimba ile Zaburi ya siku ya Krismasi, misa ya mchana, kwamba tuliimba Zaburi kiitikio kwamba miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Miisho hiyo ya dunia ni ipi sasa? Ukienda katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza aya ya 8, Bwana wetu Yesu Kristo kabla ya kupaa mbinguni anawaambia mitume wake, nanyi mtakuwa mashahidi wangu mkianzia Yerusalemu, Samaria, Yudea na miisho yote ya dunia. Sasa miisho ya dunia ni ipi? Miisho ya dunia ni nchi zote, ni mataifa yote yaliyo nje ya Palestina, yaliyo nje ya Israeli, yaliyo nje ya Yerusalemu. Maana yake mitume wanapotoka nje ya Israeli, nje ya Palestina, ambao waliitwa pia hata kipindi kile cha Yesu watu wa mataifa, basi na kipindi cha mitume, hao wote ndio tunaitwa miisho ya dunia, ambayo kwamba injili lazima ilipaswa ianzie mahali fulani kama sehemu ya mwanzo ya uinjilishaji na baadaye iweze kusambaa kwenda mahali tofauti tofauti. Sasa baada ya uinjilishaji huo mpaka sisi leo hii tumeipata hiyo injili tulio miisho ya dunia, basi injili hiyo inaendelea na imetenda kazi ndani yetu na sisi tunaitwa Wakristo. Kumbe tangu Bwana wetu Yesu Kristo alipozaliwa hapa duniani na mpaka leo hii ukihesabu Basi kwa sababu baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kuwa amezaliwa na walipokaa na kuanza kuhesabu miaka baada ya ujio wa Yesu Kristo, maana yake walianza kuhesabu mwaka moja baada ya Kristo. Kabla ya Kristo walikuwa wanahesabu mwaka alafu wanaita KK, maana yake kabla ya Kristo. Kumbe mwaka mmoja baada ya Kristo mpaka leo, maana yake tumetimiza miaka 2025. Kumbe Kristo mwenyewe kwa kuzaliwa ndipo tunasema ile nguvu sasa na ile ahadi ya Mwenyezi Mungu kwamba nitaweka uadui kati yako na mwanamke na kati ya uzao wa mwanamke na uzao wako. Uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na wewe utamuuma kisigino. Ndio Kristo anapozaliwa, basi hiyo nguvu ya Mungu inaingia katika maisha yetu kama utimilifu wa ahadi ya Mungu. Kwa hiyo unapohesabu ya miaka tangu kuzaliwa Kristo mpaka leo hii, kwa kweli tunapata miaka 2025. Na hivyo kanisa sasa kwa kufuata amri hii ya Mungu kuanzia Agano la Kale inayoeleza kuwa na miaka ya jubilei, kumbe likachukua kwamba kila baada ya miaka 25 kuwe na jubilei ya Ukristo. Na hivyo sasa maana yake kanisa limeendelea kuazimisha jubilei hiyo 2000 mwaka 25, mwaka 2000 na mwaka 50, mwaka 75, imeendelea hivyo, imeendelea hivyo. Na ndio maana kila baada ya miaka 25 kuna jubilei. Kila baada ya miaka 25 kuna jubilei. Hii jubilei ni ya nini? Jubilei ya Ukristo, jubilei ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo tangu alipokuja duniani. Na kwa njia hiyo kila mwaka wa jubilei ambao uliokuwa unatangazwa na kanisa umekuwa na mada maalumu au umekuwa na moto maalumu, na moto huo umeenda kwa jina fulani. Kama mtakumbuka mwaka 2000 jina lililotawala au kauli mbiu, tukisema moto maana yake kauli mbiu ambayo inakuwa inatuongoza kwa mwaka huo. Mwaka 2000 ilikuwa ni Kristo jana na leo hata milele. Tunakumbushwa sasa wa Kristo kwamba baada ya kutimia miaka 2000 Kristo anaendelea kubaki kwamba yeye ni Mungu, hana mwanzo wala hana mwisho, Alfa na Omega. Kwa hiyo tulialikwa kumwangalia Kristo daima kuwa ndiye ngao yetu, kumwangalia Kristo kwamba yeye ndiye nguvu tunayopaswa kuitegemea na kujua kwamba yeye yupo daima na milele kati yetu. Sasa kwa mwaka huu 2025, kauli mbiu ya mwaka huu wa jubilei inasema mahujaji katika matumaini, mahujaji katika matumaini. Na ndiyo maana katika barua ya Baba Mtakatifu Francis nitasoma ile aya au namba ya kwanza ya barua hiyo. Barua inayofungua au inayohusu na kueleza mwaka huu wa jubilei inaitwa kwa jina na lugha ya kanisa, yani Kilatini, Spes non confundit, Spes non confundit. Na kwa Kiswahili ni kwamba tumaini halitahayarishi. Maana yake tumaini halikatishi tamaa, tumaini halidanganyi, tumaini haliogofi. Na tumaini hili ni nini? Na tumaini hili ni nani? Maana yake tumaini hili ni Kristo Bwana wetu, ambayo kwa kweli inatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya ya 5. Sasa Baba Mtakatifu katika hii namba moja ya barua yake anaanza na maneno haya: katika roho ya matumaini, Mtume Paulo alizungumzia maneno haya ya kutia moyo kwa jumuiya ya Wakristo wa Roma. Matumaini pia ni ujumbe mkuu wa jubilei ijayo ambayo kwa mujibu wa mapokeo ya kale Baba Mtakatifu anatangaza kila baada ya miaka 25 kama nilivyokwisha kueleza. Mawazo yangu yawaelekee mahujaji wote wa matumaini watakaosafiri kwenda Roma ili kuonja mwaka mtakatifu, na wale wengine ambao ingawa hawawezi kutembelea mji wa mitume Petro na Paulo watauadhimisha katika makanisa yao mahalia. Na ndio maana kama mnakumbuka tarehe 29 tulifanya uzinduzi au ufunguzi wa mwaka wa jubilei kijimbo. Kwa hiyo majimbo yote ulimwenguni ndiyo yalifungua mwaka huo wa jubilei, yalizindua mwaka huo wa jubilei, kwamba sio wote tutaweza kwenda Roma, sio wote tutaweza kwenda Vatikani kwa ajili ya kufanya jubilei na kutembelea maeneo mbalimbali basi na kupata hizo baraka kwa mwaka huu wa jubilei. Kumbe basi maana yake mamlaka hayo wamepewa maaskofu katika kutoa maelekezo na namna ya kufanya ili tuweze kujichotea neema na baraka nyingi. Na ndio maana sisi katangazwa kwamba maeneo yetu ya hija ya mwaka huu wa matumaini katika mwaka mtakatifu wa jubilei yatakuwa maeneo mawili. Eneo la kwanza ni kanisa kuu la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu hapo Uaskofuni, na eneo la pili ni katika kilima au Pahija Ifucha, ambapo pako chini ya Utatu Mtakatifu ikitawaliwa na kuongozwa pia na watakatifu Yohane Paulo wa Pili na Teresa wa Kalikuta. Kwa hiyo ndio maana sasa mtaona siku ile ya uzinduzi, ndio maana nikazungumza liturujia na jubilei kwamba au na mwaka mtakatifu wa jubilei. Hatuwezi kuanza chochote kile bila kutanguliwa na liturujia, kwamba liturujia daima ndiyo moyo wa kanisa, liturujia daima ndiyo kiini cha maisha ya Mkristo, liturujia ndiyo moyo wa maisha ya Mkristo. Kwa hiyo ni kilele na chemchemi ya maisha ya kanisa na Mkristo, na ndio maana tulianza kwa maandamano kama mnakumbuka, kutoka kule parokia ya Familia Takatifu Ipuli, tukianza na utangulizi, baadaye ibada hiyo iliyoanza hapo, baadaye tukatangaziwa Injili, na baada ya hapo tukasoma bora au maneno haya ya barua hii ya Baba Mtakatifu Francis, Spes non confundit, ambapo maana yake tumaini halitayarishi au halidanganyi au halikatishi tamaa. Kumbe na baada hapo tukaanza maandamano. Mtakumbuka tulitokea pale katika viunga vya kanisa la Familia Takatifu Ipuli, na tumezunguka tukafika pale kwenye kiprefti kile kinachoelekea sijui upande wa kupitia huku Isevya na kwenda magereza kule, tukashukia huku kupita Lelini mpaka Bomani, na baadaye tukashuka mpaka hii njia ya kupitia huku inajulikana kwa njia ya Orioni. Baada ya hapo tukapandisha juu kuelekea Uhaziri pale, baadaye tukakata kona mpaka lango la kuingilia la kanisa kuu, na mtakumbuka pale tulipumzika kidogo, na baada ya hapo basi tukaanza maandamano, tukawa tumebeba msalaba, askofu akaupokea, Baba Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa kaupokea msalaba. Baada ya kupokea msalaba, baadaye akabariki maji tukanyunyuziwa, na baada ya hapo kuingia ndani, kuandamana kuingia ndani ya kanisa na kuanza adhimisho la misa siku hiyo ya tarehe 29. Na ndipo tukapewa utaratibu pia kwamba kila mwezi yamewekwa makundi ambayo yatapaswa kwenda kufanya hija, na kwamba kwa sehemu ya kwanza ni makundi yaliyopangwa kijimbo, lakini pia kwa sehemu ya pili kama parokia ina utaratibu iweze kuweka utaratibu huo wa namna gani basi watu vikundi mbalimbali katika parokia waweze kwenda kufanya hija ili kujichotea neema. Na kwa njia hiyo sasa tunatambua kwamba tarehe 18 ambayo ni kesho kutwa Jumamosi, kundi la kwanza ni kundi la familia. Na hivyo ni vizuri sasa wanafamilia tujipange, tuweke ratiba zetu vizuri ili siku hiyo inapofika tuweze kwenda kwa wingi. Tuondoe sababu zozote zile zinazotukwamisha au visingizio vyovyote vile. Tuone kwamba huu mwaka wa jubilei na hili tukio la jubilei ni letu sisi Wakristo wa Katoliki. Hakuna mwingine ambaye atakayeenda kuliadhimisha isipokuwa ni sisi. Kumbe wewe ukisema wako wengine na kila mmoja akisema wako wengine, mwisho wa siku hakuna atakayeenda. Kumbe nione kwamba mimi ninahusika, na hivyo niende kujichotea neema nikiendelea kupiaisha na kuweka matumaini yangu katika mwaka huu wa jubilei, matumaini kwa Mungu katika safari ya kuelekea uzima wa milele mbinguni. Na hivyo sasa, baada ya kueleza hapo juu ya maana ya makanisa yao mahalia kwa kila mtu, sasa Baba Mtakatifu anaendelea kusema yubilei na iwe ni wasaa wa kukutana kikweli kibinafsi na Bwana Yesu ambaye ndiye mlango wa wokovu wetu, ambao kanisa limeagizwa kumtangaza daima kila mahali na kwa wote kama tumaini letu. Kwa hiyo Kristo Maana yake hoja msingi hapa ya mwaka huu, Kristo kweli anabaki kuwa tumaini letu. Ndio maana tukisalimiana Kristo tumaini letu, Kristo tumaini letu. Lakini pia kauli mbiu nyingine tulionayo ya mwaka huu wa mahujaji ni kwamba mahujaji katika matumaini, mahujaji katika matumaini, katika matumaini mahujaji. Kwa hiyo hiyo ndio pia salamu yetu ya mwaka huu mtakatifu. Kwa hiyo kila mtu anajua nini kutumaini. Katika moyo wa kila mtu tumaini hukaa kama tamaa na matarajio ya mambo mema yajayo, licha ya kutojua nini kinaweza kutokea wakati ujao. Hata hivyo, nyakati fulani kutokuwa na hakika kuhusu wakati ujao kunaweza kutokeza hisia zinazopingana, kuanzia kutumainiana hadi kuogopa, kutoka utulivu hadi wasiwasi, kutoka usadikisho thabiti hadi kusitasita na shaka. Mara nyingi tunakutana na watu ambao wamekata tamaa, wasio na matumaini na wasio na maoni juu ya siku zijazo, kana kwamba hakuna kitu kinachoweza kuwaletea furaha. Kwetu sote, jubilei na iwe fursa ya kupyaishwa na tumaini. Kwa hiyo hii ni namba moja au paragrafu ya kwanza kabisa Baba Mtakatifu anavyoeleza. Sasa baada ya kueleza hivyo, maana yake kwetu sisi sasa tunapoadhimisha hiyo miaka 2025 ya Ukristo wetu na tukiambiwa tujikite katika matumaini, maana yake mwaliko mzima ni nini? Mwaliko mzima wa maadhimisho ya kiliturujia ni kutukumbusha kwamba ni kweli tuna matumaini katika Kristo, kwa sababu bila matumaini, mtu yeyote anayekosa matumaini kwa kweli ni kama mtu ambaye amekufa. Kwa kweli kutokuwa na matumaini ni kukata tamaa. Kutokuwa na matumaini ni kuwa na shaka. Kutokuwa na matumaini ni kuto kuwajibika, ni kuto kujibidiisha. Kwa hiyo matumaini katika imani yetu na katika upendo wetu. Sasa sisi tunapotafakari hiyo miaka 2025 ya Ukristo wetu na maisha yetu, tunarudi siku ile ambapo tulipobatizwa. Yale maswali yote yalidhihirisha kwamba tuna imani iliyojengeka katika matumaini kwa Mungu, na ndio maana tulimkana shetani na hapo hapo tukamkiri Mungu. Kumbe tunapokuwa tunaona shaka katika maisha yetu, ndipo hapo changamoto inakuja kwamba kuna shida, kuna walakini. Na ndio maana utakuta labda watu wengi wamerudi nyuma kiimani. Watu wengi walikuwa ni Wakristo wa Katoliki wamekosa matumaini kwa sababu ya mambo fulani fulani, vitu fulani fulani, kadiri ya hukumu zao, kadiri ya mtazamo wao, au wameingia mtafaruku wengine, basi wakajikuta wameacha hata kusali katika kanisa Katoliki, wameenda katika madhehebu. Wapo ambao yani masakramenti tena wameacha kupokea. Ni kweli ni Mkristo, amebatizwa, amebaki kuwa ni Mkristo, lakini masakramenti tena hapokei. Kuungama tena ndio kumeshakwisha, kupokea Ekaristi ndio kumeshakwisha. Wengine walikuwa wana sakramenti ya ndoa walishaachana. Kwa hiyo unaona yani ni changamoto kubwa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yako mbele yetu tunaopaswa kuyatafakari, kuona kweli tunapaswa kurudi katika ile njia ya kwanza, siku ile tulipomkiri Mungu na kumkana shetani. Na hivyo kwa njia hiyo sasa tunajua kabisa kwamba kila mwanzo wowote na kila tukio lolote tutakalokutana katika hija lazima lianze na liturujia, na ndio maana zinaanza ibada mbalimbali, baadaye tunakuja kuhitimisha na liturujia. Na ndio maana utaona hata nafasi yetu ya kwenda hija tunaanza tutakapokutana, la kwanza tutakuwa na maandamano, ambao maandamano hayo yanatusaidia kufanya ile ibada ya njia ya msalaba. Tunapofanya njia ya msalaba, baadaye tutasali rozari takatifu, na tumeshaelekeza kwamba namna hata ya kusali njia ya msalaba mwaka huu tunaomba tuifanye tofauti, na ndio maana tumeshatoa kitabu kimoja ambacho kitakachotusaidia yule atakayekuwa anaongoza, ili tuweze kuingia katika njia ya msalaba katika tafakari ya ndani kabisa, katika muono huo wa watakatifu mbalimbali wa Afrika wanaoweza kutusaidia kutafakari hiyo njia ya msalaba. Lakini pia pale kwenye groto la Mama Bikira Maria pale Ifucha tumesema kwamba tutasali rozari takatifu kutokana na kile kitabu kilichozinduliwa cha kusali rozari na Papa Yohane Paulo wa Pili ile mwaka 2000, mwaka wa Jubilei, alipozindua namna gani na kuonyesha nafasi ya Mama Bikira Maria na ibada kwa Mama Bikira Maria kwa njia hiyo ya rozari. Kumbe tutatumia kile kitabu ambacho kinaonyesha namna gani ya kutafakari mafumbo hayo kibibilia, na kunakuwa na tafakari fupi na baadaye mtu anaendelea kuongoza rozari. Hiyo itatusaidia kuwa na tafakari ya kina na ya ndani na baadaye kupata mafundisho. Na wakati huo huo tunapoendelea na mafundisho tunaalikwa kwenda kuungama. Sasa unapoenda kuungama, maana yake unaazimisha liturujia pale, maana yake unatubu dhambi zako. Na hapa sasa ndipo ninapopenda kukazia kwamba kwanza katika azimisho hilo tunapokutana, lengo kwa kweli ni kuchota neema ambazo zitaendana pia na kupata rehema kamili kama ambavyo Baba Mtakatifu ameagiza au kiti cha kitume, na ambavyo tayari maaskofu katika majimbo mbalimbali wametoa barua za maelekezo ya namna gani kuwafundisha waamini kuelewa nini maana ya rehema kamili, na hapo hapo namna gani waweze kuzipokea hizi rehema kamili, yani hatua za kupokea rehema kamili zikoje. Kwa unapozungumzia hija, kwa kweli unazungumza safari inayokupeleka mbinguni. Lakini unaendaje mbinguni? Lazima uende katika utakatifu, katika hali ya usafi, katika hali ya kuwa na muunganiko wa kweli na Mwenyezi Mungu. Lakini unaupataje? Unaupata kwa kuungama na kwa njia ya kupokea Ekaristi Takatifu na kusali kwa nia za Baba Mtakatifu. Kumbe uhusiano wa hija kwa kweli unatufanya tutafakari maisha yetu ya kujua kwamba tukiwa hapa duniani sisi ni wasafiri, kwamba hatuna mji wa kudumu. Mji wetu wa kudumu uko mbinguni. Kwa hiyo kila safari tunayoifanya kutoka huko nyumbani, kutoka huko parokiani mpaka unapokuja hapa Ifucha, unapokuja hapa kanisa kuu, ni mfano wa mtu anayesafiri akiwa hapa duniani kuelekea katika maisha ya umilele mbinguni. Lakini maisha haya yanahitaji sadaka. Ndio maana lazima utoke mahali fulani uende mahali fulani ufanye safari. Na hiyo sadaka inakutaka ilete mabadiliko ya moyo, sio tu mabadiliko ya mahali. No. Sadaka tunayoitoa ndiyo sadaka ya Kristo, sadaka ya kiroho inayokufanya kama vile Kristo alivyoteswa akafa akafufuka katika ule utimilifu wake, ndani ya kuungama na ndani ya adhimisho la misa takatifu, inakupa nguvu ya kukusaidia wewe Mkristo katika kutambua kwamba safari yangu ya hija si safari ya kubadili mahali, ya kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Hapana. Ni safari ya kubadili hali yangu ya kiroho kutoka katika hali mbaya ya kiroho kwenda katika hali njema ya kiroho itakayonifanya niwe na muunganiko na huyu Mungu, na muunganiko huo unifanye kuonja hali ya maisha ya kimbingu. Na ndiyo maana ni mwaka wa Jubilei mtakatifu, ni mwaka wa matumaini, mwaka unaopaswa kuturudisha sisi wa Kristo na watu mbalimbali. Na ndiyo maana ni mwaliko kwanza kama kanisa, ni mwaliko kama parokia, ni mwaliko kama vigango, ni mwaliko kama jumuiya, ni mwaliko kama familia, ni mwaliko kama mtu mmoja mmoja kugundua nguvu hiyo ya matumaini, lakini kuwasaidia wale watu waliorudi nyuma ili waweze kurudi katika Ukristo. Kuna watu wameacha kusali muda mrefu. Kwa hiyo ni mwaka huu wa kuweka mikakati na malengo, kuona kwamba wale ambao wamejitoa kabisa na labda wapo tu lakini wamekata tamaa, wamerudi nyuma, hawasali wala hawashiriki masakramenti kwa namna yoyote, tunawasaidiaje? Na ndio maana sasa nikasema liturujia na mwaka mtakatifu, kwamba kila tunapokutana katika safari hiyo ya hija ni lazima tuadhimishe adhimisho la kitubio pamoja na misa takatifu. Sasa ndani ya mwaka huu mtakatifu, kama ambavyo tumealikwa kwenye maandiko matakatifu ambayo nimeyatangaza hapa kwamba tumeambiwa tupige baragumu. Kupiga baragumu ndio kutangaza, na ndio maana tulianza kutangaza kwamba kutakuwa na uzinduzi, watu tukaja siku ile kanisa kuu, na bado tunaendelea kupiga baragumu kwamba kila mwezi kutakuwa kuna grupu maalum linalokutana kwa ajili ya hija, lakini kila parokia inaweza kupanga utaratibu wake kwa kuwasiliana na wahusika wa kituo cha Ifucha na pale kanisa kuu. Kwa hiyo Ili lote tunalolifanya hapa ni kupiga baragumu ili watu wote waweze kusikia, kwa sababu maisha yetu ni upendo, na upendo huu ni kuhakikisha kwamba kila mtu anafurahi, kila mtu anakuwa na amani, kila mtu anakuwa ana uhuru na utulivu. Sasa kikubwa sasa ambacho kinasimama ndani ya Jubilei kwa kweli ni kupata rehema kamili, ni kupata rehema kamili. Na tujue kwamba kuna uhusiano kati ya rehema na dhambi. Na ndio maana nikasema safari yetu ya hija kwa kweli si ya kubadili mahali, bali ni ya kuleta mabadiliko ya kiroho, mapinduzi ya kiroho, kupyaisha imani yetu, kupyaisha tumaini letu, kupyaisha upendo wetu, kupyaisha namna ya kuishi Ukristo, kupyaisha namna ya kujitolea katika kanisa, kupyaisha namna ya kulitegemeza kanisa, kupyaisha namna yetu ya mahusiano, kupyaisha namna yetu ya kuenenda, kutenda na kuishi kama Wakristo wa Katoliki. Na ndio maana kinachosimama hapa ni mapambano ya kiroho. Na ndio maana utakumbuka Paulo anapotufundisha juu ya maisha yetu mwaka wa Jubilei, hija inatufundisha kwamba vita vyetu ni vita vya zidi ya pepo, nguvu za giza. Na sio vita vyetu ni sisi kwa sisi, hapana. Kwa sababu mkumbuke, adui yetu sisi ni mmoja tu. Sisi sio maadui hata siku moja. Mimi na wewe sio maadui. Anayetufarakanisha si mwingine ila ni mwovu shetani, na inafikia tunadhani kwamba tumekuwa maadui. Na ndio maana Petro anaeleza katika waraka wake wa kwanza ile sura ya 5 aya 8 hadi ya 9, kesheni muwe macho, kwa maana adui yenu shetani anazunguka zunguka kama simba akitafuta mawindo ili atuangamize. Mpingeni mkisimama imara katika imani. Huyo ndiye adui yetu, hatuna adui mwingine. Ukiona sisi wenyewe tunafarakana, tunagombana, ni kwa sababu tumekubaliana kuzipokea. Kumbukeni yale maneno tunayoyasema tunapoungama ile imani ya ubatizo. Tunasema unamkataa shetani, na amkataa, na mambo yake yote na yakata, na fahari zake zote na azikata. Kwa hiyo unamkataa shetani, namkataa, na mambo yake yote na yakata, fahari zake zote na azikata, kazi zake zote na azikataa. Tunaipata wapi hiyo? Naipata katika Injili ya Mathayo sura ya 4 ya kwanza hadi ya 11, Injili ya Luka sura ya 4 ya kwanza mpaka ya ngapi? Ya 13. Yesu anaposhinda vishawishi vya mwovu shetani, ndivyo anavyotukumbusha na sisi kwamba tunapoingia katika kazi ya ukombozi na kujiandaa kuja kuunganika naye na kubaki na matumaini naye, ni lazima tupambane na huyu mwovu, tukijua kwamba ndiye adui anayetufarakanisha. Wala sisi kwa sisi sio maadui. Ila ukiona unagombana na mwenzako, ukiona una chuki kwa mwenzako, ukiona una chuki na mtu yoyote, ni kwa sababu umekubali fahari ya shetani, umekubali kazi za shetani, umekubali mambo ya shetani, umekubali nafasi ya shetani ukutawale ndani yako. Na sasa tunaamshwa turudi katika yale matumaini. Matumaini gani sasa? Ya kumwangalia Kristo aliye amani ya kweli, Kristo aliye upendo, Kristo aliye furaha, Kristo anayeleta utulivu na amani ya roho. Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ningependa sasa baada ya kueleza juu ya sehemu ya kwanza hiyo juu ya mwaka huu wa Jubilei na uhusiano wake katika maadhimisho ya kiliturujia, kwamba ili tuadhimishe mwaka huu wa Jubilei unaadhimishwa ndani ya liturujia, na baada ya kuadhimishwa ndani ya liturujia maana yake katika misa na kushiriki sakramenti ya kitubio na kuendelea kupyaisha maisha yetu ya kisakramenti, maana yake ni kwamba baada ya adhimisho hilo tunapata nguvu ya kuendelea kuwa na mabadiliko katika utendaji wetu, katika kuendelea kuishi vizuri matendo hayo ya huruma ya kimwili na ya kiroho, tukizidi kuendelea kukua katika imani, matumaini na mapendo. Na kama nilivyosema, basi tujue kwamba katika kila kituo chochote cha hija ambacho tutakachoenda, ama kanisa kuu hapa la Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, au kule kituo chetu cha hija Ifucha, ndani yake tunapata rehema, rehema, rehema. Sasa Tunapozungumzia rehema, daima rehema inalenga kueleza juu ya huruma ya Mungu. Kwa tunapoeleza rehema katika kanisa, tunapenda kueleza juu ya fumbo la huruma ya Mungu ambayo imefumbatwa na sakramenti ya upatanisho. Kwamba imefumbatwa na sakramenti ya upatanisho kwa sababu mkosefu huyu anayeenda kuungama anapata msamaha wa dhambi alizozijuta na kuziungama, na kwa sababu hiyo anaweza kupata wokovu wa milele. Lakini maondoleo aliyoyapata hayafuti adhabu za muda ambazo tunazipata hapa duniani au toharani baada ya kifo. Kumbe ili tuokolewe na adhabu hizo, kanisa linatumia hazina ya rehema. Papa Paulo wa Sita alieleza maana ya rehema katika waraka wake wa kitume ambao unaenda kwa jina la Kilatini kwa hivi Indulgentiarum Doctrina. Ilikuwa mwaka 1967, maana yake juu ya mafundisho ya rehema. Alipoandika hivi, alisema rehema ni nini? Kumbe Papa Paulo wa Sita alisema rehema ni msamaha mbele ya Mungu wa adhabu za muda kwa ajili ya dhambi ambazo kosa lao limekwisha futwa. Msamaha ambao Mkristo muumini aliyejiweka vizuri huupata kwa masharti fulani yaliyopangwa. Kwa tendo la kanisa ambalo likiwa mgawaji wa ukombozi hutimia kwa mamlaka yake hazina ya malipizi ya Kristo na ya watakatifu. Kumbe kwa ufupi, tunaposema rehema ni msamaha wa adhabu ya muda ambayo mtu anapaswa kuipata baada ya kutenda dhambi ambazo maondoleo yao aliyoyapata katika sakramenti ya kitubio. Maondoleo ya dhambi si sawa na kufuta adhabu kwa ajili ya uovu uliotendwa. Hayo wanayoyaelewa wazazi, ambayo ingawa wanawasamehe watoto wao mizaha yao, lakini hawaachi kuwaadhibu kwa sababu ya malezi na haki. Kwamba unaweza ukaomba msamaha ukasamehewa. Labda umemkosea mama au tuseme mzazi anakuita, okay, nakusamehe, lakini katika kusamehe anakupa adhabu fulani unaifanya. Sasa hizo adhabu hizo ambazo tunazozisema sasa kwamba ingawa umesamehewa, lakini unapaswa utekeleze malipizi fulani au ufanye shughuli fulani, ufanye adhabu fulani ambayo sasa inaendelea kukamilisha ule muunganiko sasa wa msamaha na huruma mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio tunaosema kwamba mtu anaungama, anasamehewa dhambi, na wakati mwingine anaposamehewa dhambi, basi ile adhabu ambayo anaipata kwa muda, anapofuata sasa masharti kwa kupewa hiyo rehema na Mwenyezi Mungu kupitia kanisa, huyu mtu anakuwa ameondolewa adhabu hizo. Na hivyo adhabu tunayozungumzia hapa, kuna adhabu ya muda na adhabu ya milele. Ili tuelewe maana ya rehema, inatubidi tujue matokeo ya dhambi na sakramenti ya upatanisho inatupa nini. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, dhambi ina matokeo ya aina mbili. Unapozungumza dhambi, unazungumza matokeo ya aina mbili. Kwanza kabisa, inasababisha kuvunja kwa ushirika wa Mungu na hivyo kutufungia mlango wa uzima wa milele, yaani wa mbinguni. Hii tunaita ni adhabu ya milele, kwa maana ya kwamba tumevunja ushirika na Mwenyezi Mungu na hivyo kutufungia mlango wa uzima wa milele, na hivyo kujikuta sasa kwamba tunakosa kabisa kuwa na muunganiko na Mungu, na hivyo kwa adhabu hiyo ya milele kwa kweli inakuwa kwetu ni ngumu tena kuona uso wa Mungu, ambalo sio lengo la kuumbwa kwetu. Lengo la kuumbwa kwetu ni kumuona Mungu. Ndiyo maana waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote sura ya 3 aya 2 anasema, namna ambavyo itakavyokuwa bado haijadhihirishwa, ila itakapodhihirishwa tutamuona uso kwa uso. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kumuona Mungu, ni kuishi naye milele mbinguni. Na ndio maana Hata ndugu zetu wanapofariki, tunaposali na kuwaombea huruma ya Mungu, tunasema raha milele wape Bwana na mwanga wa milele uangazie. Mwanga huu wa milele ni nini? Raha ya milele hii ni nini? Ni kuwa na Mungu mbinguni, ni kuishi na Mungu mbinguni. Kumbe tujue pia kwamba hiyo ni sehemu ya adhabu ya milele au adhabu ya milele, kwamba pia kila dhambi hata ndogo inachochea kugandamana kusikofaa na viumbe. Hali hii inahitaji kurekebishwa na kutakaswa kwa adhabu ya muda inayofanyika au hapa duniani wakati mtu bado yupo hai au baada ya kifo chake katika hali inayoitwa purgatorio au toharani. Kwa hiyo kumbe adhabu ya milele ni pale ambapo mtu amejitenga kabisa na Mungu, hana matumaini kabisa na Mungu, haoni tena Mungu kama ni nguvu yake na wokovu wake, na ameamua kutopea huko na kumkana kabisa Mwenyezi Mungu. Kwa kweli huyu anaingia katika hiyo dhambi ya mauti na anajitenga kabisa na Mwenyezi Mungu. Huyu anapata adhabu ya milele. Adhabu ya muda ni ile ambao kwa kutenda dhambi hapa duniani, na pale ninapoona kweli nimekosa, nimeelekezwa kwamba lazima nirudi sasa katika hali ile ya wana wa Mungu, nikumbuke na kuishi ahadi zangu za ubatizo kama Mkristo, ninaungama. Baada ya kuungama, tukumbuke kwamba ni kama mtu ambaye amepata kidonda. Sasa kile kidonda kinapopona huwa kinaacha kovu. Sasa lile kovu ndio tunasema ni ile adhabu. Sasa hiyo adhabu ndio hiyo ya muda ambayo sasa unaweza ukaitimiliza hapa duniani kwa njia hiyo ya hija, unapofanya safari hiyo ndefu na kujiwekea kabisa majitoleo makubwa kabisa, lakini kwa kudumu katika matendo ya huruma na kuendelea kufanya hayo matendo ya huruma na kujitolea katika maisha ya Kikristo. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili, kama mtu wa kukamilika katika kutimiliza maondoleo ya adhabu hiyo ya muda hapa duniani, basi ataondolewa adhabu hiyo ya muda baada ya kufa katika hali hiyo isiyo na utakaso kamili, akiwa toharani. Na ndio maana sisi tunajua kwamba mtu anapofariki roho yake inaweza kwenda katika sehemu mojawapo hizi tatu, au mbinguni katika uzima wa milele, au katika moto wa milele jehanamu, na ama katika moto wa muda au adhabu ya muda au utakaso wa muda toharani. Kumbe adhabu ya muda kama ikukamilika kutimilizwa hapa duniani, basi itatimilizwa huyu mtu akiwa toharani. Na ndio maana sasa wakati wa kuungama dhambi katika sakramenti ya kitubio na kupata maondoleo ya dhambi, tunapata msamaha wa dhambi hizo na Mungu, na Mungu katika huruma yake anatusamehe adhabu ya milele. Tena tutaweza kuingia mbinguni, yaani tutaweza kukaa na Mungu na kuona uso wake. Lakini tujue kabisa kwamba tunahitaji kuelewa kabisa kwamba tunafanya mapambano na vita ambavyo ni vya kiroho, ni vita dhidi ya mwovu shetani, vita dhidi ya nguvu za shetani. Sasa hiyo ndiyo rehema ambayo tunaiweka mbele yenu ili muweze kuelewa. Sasa kuna aina za rehema. Rehema zipo za aina mbili. Kuna rehema ya muda kama ilivyo adhabu ya muda, na kuna rehema ya muda na rehema kamili, kutokana kwamba inaondoa au sehemu ya adhabu yote kabisa inayotakiwa kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo kumbe kuna rehema kamili na rehema isiyo kamili, kwa maana kwamba rehema kamili ile inaondoa adhabu yote, lakini isiyo kamili maana yake haiondoi adhabu yote. Kwa nini? Kila muumini anaweza kupata rehema kwa ajili yake mwenyewe au kwa ajili ya marehemu. Rehema haiwezi kutolewa kwa ajili ya wengine walio hai. Rehema kamili muumini anaweza kupata mara moja tu kwa siku na mara ya pili katika saa ya kufa tu, na rehema ya muda zaidi ya mara moja. Rehema kamili kama nilivyosema, au adhabu Adhabu ya milele kama ilivyo kwamba ni ile inayotutenga na Mwenyezi Mungu, na adhabu ya muda ni ile ambayo basi nimetenda dhambi basi lakini sijapata utakaso kamili. Kwa hiyo kadiri ninavyoendelea kufanya utakaso, matendo ya huruma, majitoleo, kujisadaka na kadhalika, basi nakuta najitengenezea mazingira ya kuondoa adhabu hiyo hapa duniani, na kama ikishindikana basi kule toharani. Na hivyo sasa, na adhabu pia au rehema kamili tunaipata mara moja tu pale ambapo tunapokuwa tumeungama kweli, tumeweka nia kweli, na hivyo na tunapoambiwa kwamba tunapata hiyo rehema, basi hiyo rehema kwa nia ya Baba Mtakatifu na kuwa tumeungama katika ukamilifu na katika adhimisho la misa takatifu kupokea Ekaristi, hapo tunakuwa tumepata rehema kamili. Kumbe tuweze kuishia hapa, na tutakapoendelea kipindi kijacho tutakuja sasa kueleza hatua mbalimbali za kupata rehema kamili na mambo msingi ya rehema katika maisha ya Mkristo. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.